Yes, hello guys, karibuni. This is SMB from Safina Traders. Hii ni session yetu na leo ni tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2025. Hii ni session yetu ya kwanza kabisa kwa, I mean, live session ambapo tutawaonyesha vijana wetu, wadau wetu ambao wamependa kujifunza stock trading jinsi gani unaweza ukaitumia hii platform kwa ajili ya kushiriki kwenye soko la hisa. Kwa hivyo mbele yenu kitu ambacho mnakiona, this is a home page of Trading Terminal. Kwa wale wote ambao walifanikiwa kuingia na kuweza kujisajili, sio kitu kipya hii page ambayo inaonekana hapo mbele yenu. Kwa hiyo ukishakuwa umefungua, kitu ambacho unakiona hapa cha kwanza wanasema biggest volume pre-market. Maana yake ni nini? Maana yake makampuni makubwa ambayo yamekuwa na volume kubwa wakati wa pre-market. Pre-market ni kipindi kuanzia saa 10 kamili alfajiri ya Marekani hadi saa 3:30 ya pale New York Eastern Time, EST, sawa. Hiyo kipindi inaitwa pre-market. Katika hiyo kipindi kuna brokers ambao wanaruhusu traders waweze kutrade, lakini Trading Terminal wenyewe hawaruhusu muda huo wa pre-market. Wanaruhusu kuanzia kutrade market ikiwa imefunguliwa rasmi, ambayo ni saa 3:30 ya kule, kwa huku inakuwa ni saa 10:30. Kwa muda kama huu sasa hivi soko limeshafunguliwa. Kwa hivyo hapa tunavyotazama inatuonesha kwamba pre-market, kabla ya soko kufunguliwa rasmi, stock zipi ambazo zilikuwa zina volume kubwa. Volume kubwa maana yake idadi ya watu ambao wametrade hisa zake ni wengi. Kwa hiyo volume traded, I mean volume of hisas, I mean stocks ambazo zimekuwa traded ni nyingi. Kwa hiyo utaona hapa kuna Tesla, kuna Open, HSDT, kuna GLUE, NO, NAOV, EVTV, NVDA. All these are companies, na hizi kwa jina wanaita tickers au symbol za kampuni fulani. Utaona kuna baadhi ya tickers inakuwa ni kama kifupi cha jina la ile kampuni, na baadhi ya tickers inakuwa ni kitu kingine kidogo. Kwa mfano hapo utaona TSLA, it, I mean, represent Tesla, ambapo kwa leo asubuhi imeweza kumove by 5.5% kuanzia huo muda ambao, I mean, pre-market imeanza mpaka muda huu. Na sasa hivi tunavyozungumza, this is unbelievable. Sikuwa nimeitazama hisa ya Tesla imeenda all the way from 400 to 418 kama ambavyo inaonekana. I say ni noma sana, ni noma sana. Open imeenda 10%, imemove by 9.997. Anyway, kwa kuwa kuna opportunities zinaendelea kutokea sokoni sasa hivi, wacha nifungue simulator yetu ambapo ndio uwanja wetu wa kuweza kutrade. There's a lot of opportunities happening in the market right now and I wouldn't wanna miss. Nataka niwaoneshe exactly how you are executing those trades or how to execute those trades. Yes, brother. No. Nyi nadhani kwa sasa tazameni kwanza. Session hii ni maalum kwa ajili ya kujifunza saizi. Kwa hiyo I would suggest mtazame kwanza kitu ambacho nakifanya, then na nyinyi mtakuja kufanya baadaye. Wala msijali, soko liko wazi mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo I would suggest you better watch first and then you will trade it yourself baadaye, au hata kama sio leo. So baada ya kufungua, kama ambavyo mnaona, hii ni Open, Open ni OPEN, na hii chart ambayo niko nayo hapa mbele yangu ni chart ya dakika 15. Kwa hiyo naweza nikabadilisha hapa inionyeshe chart ya dakika 1 au dakika 5. Na hizi dakika maana yake ni nini? Inamaanisha hii candlestick moja ambayo juu ina kimkia, ina body na kimkia chini ni candlestick ya dakika 15. This is what happened within 15 minutes. Na hii pia ni 15 na hii pia ni 15 ambayo bado haijamalizika.
Na hizi zote ni 15 15. Kwa hiyo ukiangalia ilipanda ika pull back kidogo, ikapanda ika pull back again, ikapanda ika pull back. Hapa kulikuwa na resistance. Ina maana kuna watu walikuwa wanauza sana share haya maeneo, ndio maana ilikuwa inashindwa kupanda. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bei ya hisa inakuwa inashindwa kupanda juu au inakuwa inashuka chini panapokuwepo na supply kubwa sokoni. Na hii ni katika masoko yote. Katika soko lolote bidhaa inapokuwa supplied kwa wingi, bei yake itashuka. Kwa nini bei inashuka? Kwa sababu kila supplier anapoona kwamba bwana, sokoni tuko wengi sana, kila mmoja atajaribu kupunguza bei kidogo ili aweze kuuza. Mwingine atapunguza bei kidogo ili aweze kuuza. Mwingine akigundua wenzake wanapunguza bei, na yeye anapunguza bei ili aweze kuuza. Nadhani that is how it operates, especially kwa bidhaa ambazo mtu hataki kulala nazo, kwa sababu these are traders. Ni watu ambao wanaingia sokoni na wanataka kutoka sokoni ndani ya siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hataki kulala nayo. Kwa hiyo akiona tu bei inashuka, kama kuna watu wanauza, naye anauza, na mwingine anauza, na mwingine anauza, na mwingine anauza, na kila mmoja anajaribu kuuza kwa bei ya chini kidogo ili aweze kumpata mteja wa kununua. Kwa hiyo wanauza, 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 bei inafanya nini? Bei inakuwa inashuka. Umeona? Bwana Mohamed Medov umeandika kwenye group kwamba inakata, shida ni nini? Sijajua shida nini, tutakuja kuisolve baadaye, lakini wacha sasa hivi tu concentrate kwanza na hiki ambacho tuko nacho sasa hivi. Kwa hiyo bei ilipanda kidogo ika pull back. Ku pull back maana kuna watu walikuwa wameuza hisa zao kwa ajili ya ku take profit. Ndio ku pull back. Ukiona hii candle ya kijani imeenda iliyofika hii level, people are selling. People walivyoanza kuuza bei imeshuka. Ikashuka mpaka at a discount level ambayo iliwashawishi watu kuweza kununua tena sokoni, wakanunua. Walivyonunua wamepush juu. Na kwa nini watu wakinunua bei inapanda? This is also a very simple concept. Sokoni panapokuwepo na watu wengi wanaponunua, wauzaji wengi wanakuwa incentivized, wanashawishika kuweza kuongeza bei ili kunufaika na wale watu wengi ambao wanataka ile bidhaa yao. Kwa hiyo panapokuwa na wanunuaji wengi, it's automatic kwamba bei ya bidhaa itafanya nini? Itaongezeka. Kwa sababu kila muuzaji anataka kufaidika na ule wingi wa watu ambao wamekuja sokoni. Sawa? Kwa hiyo imeenda juu, ime pull back, iki pull back maana people were taking profit. Watu walikuwa wanachukua faida, wanauza. Kwa sababu imagine mtu alionunua huku chini imepanda mpaka hapa zaidi ya senti 20 30, anauza, anachukua senti zake 20 30 ambazo zimeongezeka. Imepanda tena juu, ilipofika haya maeneo imeuza tena. Maana yake hapa kuna resistance, kuna mtu hapa anauza share kwa wingi sana, kwa anafanya bei isiweze kuongezeka, badala yake ipungue. Ikashuka tena, ikapanda ikashuka, ikapanda ikashuka. Ilipofika hapa sasa hivi ika break ile level, maana yake buyers wengi wakaingia sokoni wakaweza ku break that levels, na kama mnavyoona ilivyovunja hii level, bei ikawa imepanda juu sana kutoka 9.85 all the way to 10.45. Na baada ya hapo watu wakauza, watu wameuza hisa, na sasa hivi bado watu waendelea kuuza, ndio maana bei inaweza kufanya nini? Bei inaweza kushuka. So that is simply what happened within kuanzia soko lifunguliwe pre-market mpaka sasa hivi saa 3:30, mpaka sasa hivi ni saa 4 kwa saa za pale Marekani. Kama hapo mnaona hapa ni saa 4, hii inaenda na dakika 5. Kwa hapa nitaweka dakika 5 kuona kama kuna opportunity. Hii ni chart yangu ya dakika 5. Naweza nikapunguza zaidi kuweka ya dakika 1. Sasa mimi nakuwa naingia sokoni na kutoka haraka. Chart yangu ya dakika 1 ina load. Hii ni chart yangu ya dakika 1. Kwa katika chart yangu ya dakika 1 nikiitazama, okay, utaona hii ndo pale ilipoenda ku break ile level. Imekuja, imepanda, imekuja juu, ime pull back, people are taking profit, buyers wakaingia tena, wakaipush price juu.
Imeshuka, buyers wamepush kidogo juu na imefanya sell off, imeuza sana. Kwa hapo kuna level mpya imetengenezwa kwa upande wa kuja chini. Okay, level mpya imetengenezwa kwa upande wa kuja chini ni hapa ambapo naweza nikaweka line. Kwa nitakuja kuchukua line huku pembeni kulia kama mnavyoona inasema horizontal line. Pap, nakuja naiweka hapa, lakini tayari imeshakuwa broken kama ambavyo mnaona. Na ukiangalia hii level ambayo ilikuwa imewekwa hapa is corresponding na ile level ilikuwepo huku nyuma ambayo ilikuwa ni ngumu kuvunjwa. It was hard to be broken kama nakumbuka. Subiri niwekee tena 15 minutes muweze kuiona. Yes, ndani ya 15 mtakumbuka kulikuwa kuna level hapa. Mnaona hii level? Hii level hapa price ilikuwa inakuja inashindwa kuvunja inarudi, inakuja inashindwa kuvunja, inashindwa inashindwa mpaka ikavunja ikaenda juu. Na hapa wakati wa kushuka pap, angalia inacheza cheza hapa, haitaki kuvunja hii level. Imekuja chini ya hii level lakini imekuja juu. Maana here there is a very strong level. Kwa these areas, kwa mtu ambaye anataka kununua sasa hivi ni sehemu nzuri, kwa sababu kuna buyers wengi wamekuwa situated at this place, wanataka price isishuke chini zaidi ya hapa. Kwa price inakuja hapa imerudi juu kama ambavyo mmeona. Imevuka kidogo lakini imerudi juu. Kwa hivyo itacheza cheza in case ikitokea pametokea suppliers wengi, sellers wengi wameuza sana, basi watavunja hii level na bei itashuka sana. Lakini as for the moment still this level is held very strongly, that's why the price went back up. Kwa hiyo kwa ufupi, hiki ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi sokoni. Yes, karibu. Okay, line ambayo nazungumzia nimekwisha kusikia. Line ambayo nazungumzia ni line ambayo nimeweka mimi mwenyewe, na sababu ya kuiweka ni baada ya kuona price imeshuka mpaka kwenye hiyo level na ikawa imereact. Niweke kwa dakika moja tuone tena. Ukiangalia bei imeshuka, bei imeshuka, lakini ilipofika katika hii area imeshindwa kushuka zaidi kama ambavyo mnaona. Kwanza kabla ya hapo kuna hizi candle za dakika moja moja zilikuwa hazivuki chini ya hii level. Naweza kuzoom zaidi ili muweze kuona. Utaona hizi candlestick zote, ya kwanza red kubwa, ya pili, ya tatu, ya nne, zote zimeshindwa kuvuka chini ya hii line. Ukiona zote zimeishia sehemu moja, maanake hapa kuna level hapa ambayo ina push price kwenda juu. Sawa? Lakini kuna candlestick hii moja imekuja imevunja hii level, lakini still imeshindwa kuhold huku chini kama ambavyo mnaona. Imevunja, imeshuka chini bei mpaka 9.71, lakini ikarudishwa tena juu. Buyers wakaingia wakaipush price juu. Baada tu ya kufunga hii candlestick red, ikaja candlestick ya green ambayo imepeleka bei juu tena kama ambavyo mnaona hapa. Na mpaka sasa hivi hapa bei inajaribu kwenda kupanda juu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa anataka kununua hii hisa, manake sehemu nzuri ya kununua ilikuwa ni haya maeneo ambako price imeshuka, bei imeshuka, imeshuka mpaka imefika kwenye level fulani. Baada ya kufika kwenye hiyo level imeshindwa ku break hiyo level, imeenda juu. Kwa mtu ambaye ameingia hapa, it was very nice trade ku move senti zaidi ya 10. Senti 10 sio ndogo. Kama umenunua share 1000 kwa bei ya dola 9.75 ikamove kwa senti 10, Maanake kwenye profit itakuwa inasoma ngapi? Kwenye profit itakuwa inasoma dola 100. Sawa. Na kwa share 1000 kwa bei ya dola 9.76, maana unahitaji dola 9,000, buying power ya dola 9,000, ambapo tayari ukiwa na hii account ya funded account unakuwa nayo, kwa sababu yeye anakupa buying power dola 50,000. Kwa buying power dola 50,000 is a huge sum of money. You can buy a lot of shares kwa bei kama hizi. Kwa hiyo angalia, utaona hii candlestick nyingine sellers wameingia, wamejaribu kuipush chini, lakini imerudishwa tena juu. Kwa here there is a strong level. Anyway, ili ilikuwa class maalum kwa ajili ya kuelekeza na hivi vitu, lakini nataka nionyeshe what is happening in the market right now and how you could have taken your trades and make some little bit profit. Kwa hivyo unaweza kuselect chart hii kama ambavyo inaonekana iko selected, na ikiwa selected kuna huu blue blue ambao unatokea surrounding this chart, na nikiselect maanake ndo naweza nikai trade kwenye hii panel yangu ya trading hapa. Kwenye hii panel yangu ya trading hapa, mimi ninachokifanya ninaingiza tu kiasi cha hisa ambazo nataka kununua. Mfano hapa kuna hii section wameandika market, alafu kuna kidirection cha kuja chini inaniambia aina ya order ambayo ninaweza nikaiingiza. Kwa mimi hapa naacha order ya market, market order, na hapa kuna idadi ya share, kwa naweza nikaweka idadi ya share ambazo nataka kununua. Naweza nikaingiza 100 labda, kwa sababu nataka tu nifanye example. Nikishaingiza share 100 hapo utaona nimeandika 10, maybe I can zoom it. Umeona nimeingiza 100 hapo. Kwa hiyo naweza nika place buy kwa ajili ya kununua hii hisa ya open ambayo ticker yake imejitokeza hapa. Kwa nini ticker yake imejitokeza hapo? Kwa sababu is what selected right now. Kama nataka kuoperate na hisa ya hapa, naweza nikaiselect yenyewe kama hivi, naibonyeza. Nikibonyeza utaona hapa ticker imebadilika, imekuja AMD. Sawa. Kwa ilivyokuja AMD, maana yake saizi nikifanya manunuzi, nikiuza, nikinunua na kuwa deal na hii hapa AMD. Na nikitaka kubadilisha kuangalia kitu kingine kabisa, nakuja hapa sehemu ya search symbol. Nikiingia sehemu ya search symbol naandika mfano TSLA. TSLA nimeshai search hapa, inakuja sasa hivi. Hii hapa. Hii ni hisa ya nani, ya Tesla. Kama ambavyo mnaona, naona inaitafuta dola 500. Maana ukiangalia hapa one day utaona ilikotoka. Ukiangalia one day utaona siku ya Jumatano imemove kutoka 350 imeenda mpaka 368. Siku ya Ijumaa mara ya mwisho imemove kutoka 368 imeenda mpaka 395. Leo imeweza kubreak 400 level na imeenda all the way to 421. Kwa hiyo as it seems inaenda kuitafuta dola 500. Kwa tukiamka kesho, kesho kutwa tukikuta hisa ya Tesla imeenda 500, sitoshangaa. Sijui naweza nikanunua? Yes, unaweza ukanunua. Kwa hapa nimeselect Tesla, unakuja hapa una execute labda market. Mfano naweza nikanunua hisa 30 na nabonyeza buy. Nikibonyeza buy, kinatokea ki direction hapo cha kuelekea juu. Unakusudia real au kwa kutumia hii platform? Unaweza calculate tu. Hisa moja inauzwa 420 na wewe mtaji wako jumla uliokuwa nao ni buying power yako ni 50,000.
Kwa hiyo unaweza ukacalculate hapo. Okay. Unaweza ukacalculate uweze kuona kwamba unaweza ukanunua share ngapi. Kwa hiyo kwa mfano hapo mimi nimenunua share 30 kwa dola hiyo 420. Price nilonunulia inaonekana hapa 422. Na sasa hivi inasoma faida dola 29, inaenda inashuka 10 na ngapi ngapi, bado inaendelea kucheza cheza. Anyway, kwa hiyo ilikuwa 422. Dola 422 nimenunua hisa 30. Manake ni dola 12,000. Kwa katika mtaji wangu buying power ya 50,000 ambao ninaweza nikautumia sasa hivi, uliobaki ni mtaji 38,000 dola K, yani dola 38,000, kwa sababu dola 12,000 tayari nishaitumia kununulia hisa za Tesla kama ambavyo inaonekana sasa hivi. Kwa hivyo nitaweza kuirudisha hii pesa yangu kwenye mtaji wangu baada ya kufunga hii trade. Nikifunga hii trade itategemea nitauza kwa faida au nitauza kwa hasara. Nikiuza kwa hasara, ina maana ile hasara itaonekana pale katika ule mtaji wangu iliyopungua, na nikiuza kwa faida, ile faida itaonekana pale kwenye mtaji wangu ilipoongezeka. Na kabla ya kufunga unakuwa unaona hapa realized PNL. Hii unrealized PNL inakuonesha sasa hivi tokea ununue, je, upo kwenye faida au upo kwenye hasara. Mfano sasa hivi hapa tunaongea inacheza cheza hapo kutoka faida dola 10 mpaka 20, imeshuka kidogo mpaka hasara dola 10, hivyo inacheza cheza hapo. Sawa? Kwa hiyo ni hivyo. Karibu. Muda gani? Yes. Ndio. Nika execute idadi. Ndio. Labda ukuona vizuri, nilibadilisha muda kutoka one day kuja dakika 5. Kwa hiyo pa kubadilisha ni hapa tu. Unakuja hapa unabadilisha. Unaweza kuweka muda wote unaotaka. Dakika, I mean siku moja, one week, one month. Kwa kuwa mimi na trade intraday. Intraday manake nanunua na kuuza leo leo. Sihitaji kuangalia chart ya one day. Nahitaji kuona what is happening in the market right now. Kwa hiyo unahitaji kuonga katika chart ya dakika 1 au dakika 5. Kwa mfano ile ni ya dakika 5. Umeona? Ile ni ya dakika 5. Hiyo ni preference, sio lazima hivyo. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu nataka kutrade ndani ya muda mdogo, lower time frame. Yeah. Yeah. Ni vizuri kwanza kuweka muda ili kuona price action iliyopo sokoni sasa hivi. Kwa sababu ukiweka chati ya dakika moja, I mean ya siku moja, hauwezi kuona kitu kinachotokea sokoni sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa sio maamuzi sahihi kama unanunua na kuuza leo leo alafu unaangalia chati ya siku moja, kwa sababu hujui kinachotokea sokoni. Lakini ukiangalia chati kama hii ya dakika 5, maana kinachotokea sokoni sasa hivi unakiona. Kwa hiyo hata ukisema ununue ama uuze, maana unafanya kitu ambacho unakiona sasa hivi sokoni. Sababu mfano hapa nikiweka hiyo siku moja, mfano nikiweka siku moja, huwezi kufanya maamuzi katika hali kama hii. Huwezi kufanya maamuzi sahihi kwa sababu sasa hapo ununue ama uuze hauwezi kujua.
Umeelewa eh? Lakini kwa mtu ambaye anataka kuingia na kutoka leo leo, inabidi uweke chart ya dakika 1 au dakika 5 au dakika 15, uone what is going on in the market, then uweze kufanya nani maamuzi. Anyway, nilikuwa nawaonesha tu mfano. Kwa hiyo mimi mfano nilinunua hapa. I just bought it. Sikuwa kwamba nafanya strategy or anything. Nilinunua tu kama mfano kuwaonesha kwamba nilinunua hapa. Nilivyonunua hapa ilikuwa ni 422, sasa hivi bei imeshuka ni 417. Kwa kama mtu amenunua hapa kama nilivyonunua mimi na sasa hivi ipo 417, maana yake ipo kwenye loss. Nimenunua bei ikiwa juu na sasa hivi bei imeshuka. Na hasara yangu ni kiasi gani mpaka sasa hivi? Hasara yangu mpaka sasa hivi ni dola 120 na 120 na kitu, 100 na ngapi hapa, inacheza cheza kama ambavyo inaonekana. Trade sijaifunga. Umeona? Kwa kama ningenunua share nyingi zaidi, maana yake hasara ingekuwa nyingi zaidi. Kama ningenunua share chache, maana yake hasara ingekuwa chache zaidi. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kinaitwa position sizing ambacho ni kitu muhimu sana. Position sizing ndio kitu ambacho kinakuguide kwamba ninunue share ngapi kwa ajili ya kupata faida kiasi gani au hasara kiasi gani. Ukiwa unasema bwana nina mtaji mkubwa naweza kununua share nyingi, kuna mambo mawili yanaweza ukakabiliana nayo. Ikitokea faida, ikitokea imeenda uelekeo ambao ulitarajia, maana utakuwa umepata faida kubwa. Lakini ikitokea imeenda uelekeo ambao haujautarajia, maana yake pia utapata hasara kubwa. Kwa mara zote unavyoingia trade yako usiangalie kwamba da nikinunua hapa share nyingi ikienda mpaka pale nitapata faida dola 1000 2000. Usitazame hivyo soko. Tazama soko kwamba what if nikinunua share nyingi hapa alafu ikaenda uelekeo against na uelekeo ninalotarajia nitapata hasara kiasi gani? Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuingia nacho sokoni, mentality yako ni mentality ya kuprotect mtaji. Kama ni mentality ya kuprotect mtaji, maana inabidi ufocus zaidi kwenye hasara kuliko kwenye faida. Kwa maana nikinunua hapa ikitokea nimepata faida dola 500, da mtaji wangu utapungua kwa dola 500. Nikipata faida it's okay, lakini nikipata hasara ni dola 500, ni hasara kubwa. Kwa hiyo mara zote ukiwa unaingia sokoni jitahidi usiingie na position kubwa. Nunua share chache. Position ndio hiyo idadi ya share ambazo unanunua. Kwa ingia na share chache. Ukiingia na share chache maana hata ikitokea umepata hasara, maana inakuwa ni hasara ndogo. Kwa mtaji wako uko protected. Umeona? Kwa hiyo huo ni mfano nilikuwa nawaonesha. Kwa hiyo sasa hivi hapa inasoma kwenye hasara, umeona? Inasoma kwenye hasara 150. Naweza nikasema okay bwana, ikiweza kushuka zaidi ya dola 415 naomba tu niiuze kwa hasara yote hiyo itakayokuwepo. Na unaweza kuweka order ya limit. Order limit unawekaje? Umesha select Tesla yako, unakuja hapa una select hapa section ya market, unabonyeza, utaingia sehemu ya section ya limit. Ukiingia section ya limit, unaiambia idadi ya share ambazo nataka kununua au kuuza. Kwa mimi hapa nitasema 30, zile zile kama ambazo nimefanya nini, kama ambazo nimezinunua, kwa sababu nilinunua share za Tesla 30. Alafu price naweka hapa labda 400, 414.95. Maana yake ni nini? Maana yake nauambia mfumo kwamba bwana, mimi hapo sasa hivi nipo kwenye hasara, naomba bei ikifika 414.95 uza kwa hasara yote itakayokuwepo, uza. Maana I'm okay with that. Na kama ingekuwa upande wa faida pia ni hivyo hivyo, ningeseti kwamba okay, faida ikifika kiasi fulani uza, faida yote ambayo itakuwepo I'm okay with that, nitaenda nayo. Kwa hiyo mimi hapa nasema sell. Kwa hiyo nimeselect Tesla, limit ya share ni 30 na nimeweka price ambayo nataka ikifika iuze. Kwa hiyo nasema sell. Nikisema sell utaona imeuza ni kama automatic. Nadhani kuna kikosa hapa kimefanyika, lakini ilibidi oda yangu ije kwenye 410 na 495 maeneo haya kwenye hii level hii. Subiri nionyeshe pia hapa Kwa line, horizontal line hii area hapa, utaona bei ilikuja ikashuka ikaja mpaka hapa ikabounce ikarudi juu, imeshuka tena kama ibounce imerudi tena juu. Kwa hapa naamini kuna level ambayo ina push price kwenda juu. Kwa this is very important level. Kwa hiyo ikifika hapa ikiweza ku break hii level, I'm expecting price itashuka sana. Kwa hiyo naona ni bora price ikishuka tu chini hapa ni bora kuuza. Na so long as price haijashuka chini hapa, I believe itarudi tena juu na nitaenda kuuza kwa faida. Lakini nao trade hii tayari imeshakuwa closed. How? Unaona nilinunua hapa nikauza hapa. So this trade is already closed. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kutumia hii section ya kubuy na kuexecute order zako. Kwa now naomba nionyeshe kitu kingine. Yes brother. Hapa chini haipo, maana unaona hapa chini. Hapa chini ilikuwepo hapa chini Tesla. Lakini pia ki direction hiki hapa kipo hapa red direction. Maana yake ishauzwa tayari. Nilinunua hapa, nimeuza hapa. Mfano hii sasa hivi, hii ambayo naam, ile ki direction, achana na line, kuna ki direction hiki cha red hiki. Ki triangle hiki. Yes. Hiko ndio inaonyesha kwamba tayari ishauza. Na mfano kwa huku. Yes. Yaani hizo dakika hazihusiani na dakika hizo, ni dakika za chart. Hizo dakika ni za dakika za chart, kwamba candlestick zangu niwe naziona candlestick za dakika fulani. Umeona? Candlestick za dakika fulani. Kwa hiyo haihusiani kabisa na hilo swali la muda ambalo unaliulizia. Kama hujai close na limit, manake itaendelea tu kuwa kama ni hasara ni hasara tu. Kama inaenda kwenye profit manake itaendelea tu profit. Ndio. Kwenye market X. Ndio. Ndio. Nakusikia, uliza tu vizuri. Mzigo kama umepanda na unaona ni mzigo tu mzuri, ni bora ufunge usecure hiyo profit kuliko kuwa na wishing kwamba itapanda zaidi. Mfano sasa hivi hapa hii ya open ipo na profit $61, $62, $60. Hii hapa ni $60. Sijui kama unaiona. Kwa hiyo naweza nikasema hii $60 ni hela nzuri kwangu, kwa nini nisiuze? Ukai close au ukaja hapa ukaangalia hapa hisa 300, nikaandika hapa 300 pap pap, nikasema sell. Nikisema sell, utaona hapo itauza, imeuza tayari. Umeona imeshajifunga pap, haipo tena.
Maana nimekubali kufunga tu kwa ile faida ya dola ni 50 sijui 60 is enough, kuliko kusema kwamba bei itaendelea kupanda juu nitaendelea kupata faida kubwa. What if bei isipoendelea kupanda juu na kupata faida kubwa? What if bei ikishuka? Ina maana ile 60 ambayo ulikuwa umeipata nayo utaipoteza. Ndio. Ndio. Umeona hii level kwanza nilikuwa nawaambia. Umeona bei imekuja tena mpaka hapa. Imevuka tu kidogo, imerudi tena juu. Maana hapa kuna strong level. Ehe, uliza swali. Ndio. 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 Yeah. Yeah. Iuze. Ndio. Ah, sasa ikitokea kama mzigo wa okay, nimekuelewa. Nishakuelewa. Unaweza kuweka hizo limit pande zote mbili, pande ya hasara na pande ya faida. One minute. Subiri kidogo. Subiri kidogo na join tena hapa. Ya, nimerudi. Nilikuwa nasema kwamba kwa mfano ule, aya, mfano hapa wakati kitu kinatokea live kabisa. Angalia, niliuza hapa. Ime pull back na sasa hivi inapanda, inaendelea kwenda juu. Kwa hiyo kama ningekuwa sijauza, maana yake faida ingekuwa juu kidogo sasa hivi. Lakini I'm okay with that. So long as nimeweza kusecure profit, I'm good. So tukija kwenye swali lako kwamba wewe ulinunua, baada ya kununua kwenye market execution ukaweka limit yako ya kuuza ikiwa hasara imefika kiasi fulani. Umefanya calculation zako ukasema bwana, hii ikishuka ikifika mpaka hapa iuze, nitakuwa nimepata hasara, nimeikubali hiyo hasara. Je, ikitokea haijaenda kule, imeenda upande wa faida, itakuwaje? Unaweza pia kuweka limit ya faida. Mfano mimi nilinunua 422, unaweza ukaset limit kwa bwana, ikienda mpaka 430 iuze, pia inakubalika. Kwa hiyo unaweka limit juu, sehemu ya kuchukua faida inaitwa TP, take profit, na unaweka limit chini, sehemu ya kwamba ikifikia hasara kiasi hiki iuze. Sijui kama umenielewa sasa hivi hapo. Yeah. Subiri nikuoneshe vizuri. Ukija hapa kuna sehemu ya limit. Ukibonyeza limit pap, utaingiza hapa idadi ya share. Mfano hapa ni share 10. Alafu utaweka faida. Subiri ni execute tena ili nifanye kwa vitendo uelewe. Na execute market hapo, labda niuze, nafanya sell na sell. Kama nimefanya sell, order imeshaingia ya sell. Sawa. Kama nimefanya sell, kama nimeingia na order ya sell, bei ikiwa inapanda juu nitakuwa napata hasara. Bei ikiwa inashuka chini nitakuwa napata faida. Naomba kwa sasa hivi ni Nielewe tu hivyo kwamba nimeingia na order ya sell, bei ikiwa inapanda juu nitakuwa napata hasara, bei ikishuka chini nitakuwa napata faida. Kwa nataka kuweka limit price kwa bwana, bei ikishuka mpaka sehemu fulani inunue ili niweze kuchukua faida, na bei ikipanda mpaka kiasi fulani iuze. Hiyo hasara itakayokuwepo nitakubali kwamba nimeipoteza. Kwa hiyo unakuja kwenye limit. Ukija kwenye limit unaanza kuseti ya faida sasa, kwamba hapa uliuza ikiwa 416, nasema kwamba bwana bei ishuka mpaka 410 nunua. Kwa hiyo ukibonyeza buy, unaona hii direction hii imekuja hapa. Kwa bwana nimeweka limit hapa, limit price hapa. Kwa bei ikishuka ikifika mpaka hapa, maana mimi nitakuwa napata faida kwa sababu nimeingia na order ya sell. Kwa hiyo ikifika hapa automatically itanunua. Ikinunua itaifunga hiyo order ya sell kwa faida. Dola ngapi? Mwenyewe utakuwa umefanya calculation kwamba hapa ilikuwa ni 416 imekuja mpaka 410, maana kuna 6, dola 6. 6 mara 10 ni 60. Kwa hiyo ikija mpaka hapa ikauza utapata faida ya dola 60. Upande wa hasara uliuza ikiwa 416, unasema bwana ikipanda mpaka 420 iuze, itakuwa imemove dola 4. Kwa hiyo kama ni hasara itakuwa ni hasara 4 mara idadi ya share ambayo ni share 10. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye limit naweka 10, naandika 420. Nikisema 420 alafu nabonyeza tena buy. Imekataa kukaa upande wa loss. Imekaa upande wa loss, ila upande wa faida imetoka. Nadhani utaona hapa ukiangalia vizuri utaona direction ya sell na buy. Direction ya sell na buy. Lakini kimsingi ilibidi oda yangu ije kukaa hii sehemu ya 420 nilipotaka ikae. Kwa hiyo kama price ikifika mpaka pale inafanya nini? Inajifunga na nitakuwa nimepata hasara kulingana na idadi ya share nilizokuwa nimenunua. Nataka kukava kitu kingine cha muhimu na tutakuwa na session nyingine mbili, I mean kesho, kesho kutwa. Anyway, nikija hapa home kwenye option hizi zilizopo kushoto kuna sehemu ya scanner. Nitabonyeza scanner. Haya. Hii hapo ni scanner yangu. Scanner yangu ina skani soko zima la hisa la Marekani, ambapo itanionyesha section hii inaniambia gapers up. Maana yake nini? Maana yake hizi ni hisa ambazo karibu ambazo zimepata ongezeko la bei ndani ya siku hii ya leo. Mfano NAOV ina ongezeko la asilimia 148. Ndio hiki nilichokuwa naongea jana kwamba okay sawa, huwezi kukuta katika soko la hisa la mfano la Tanzania, pengine ikawepo lakini ni aghlab, lakini Marekani ni rahisi sana kukuta kuna hisa ina ongezeko la zaidi ya asilimia 100 ndani ya siku moja. HSDT ongezeko la asilimia 45. AIIO 40% na kushuka chini kama ambavyo zinaonekana. Hapa inaniambia daily volume. Daily volume ni idadi ya hisa ambazo zimenunuliwa na kuuzwa ndani ya hii siku ya leo. Kwa hapa ananiambia ni hisa milioni 35. Bei yake sasa hivi ni dola 19. Sorry, dola 16. Maana imeongezeka, hii imeshuka kidogo. Ni dola 16. Na daily average true range ni 0.45. Hii nitakuja kuelezea maana yake ni nini. Float ni 800,000 sababu ni 0.80 M, maana ni 800,000. Float nimeelezea vizuri kwenye video yangu ambayo nilishare jana, kwa hiyo wala sitorudia na wala sitopokea swali lake. Umeona? Hapa chini kuna gapers down. Gapers down ni hisa ambazo zimefungua leo kwa hasara, bei imeshuka. Kuna GCTK, HYPD na hizi zingine zote. Iliyokuwa hapa juu ni ile ambayo bei imeshuka kwa kiasi kikubwa, ambayo ni 23% ukilinganisha na ilivyokuwa Ijumaa, the last day. HYPD imepungua kwa 18%. Kwa hiyo hii ni scanner inakuonesha hisa zote ambazo bei yake imeshuka sana, na hii ni scanner inakuonesha hisa ambazo bei yake imeongezeka sana. Mfano hii HSDT ilikuwa 154%, sasa hivi ni 174%. It moving very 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 fast. Subiri nione hapa HSDT. HSDT hii hapa hii. Kwa hiyo mimi nikishakuja kwenye scanner na napenda kuziangalia hizi ambazo zimekuwa na ongezeko kubwa ndani ya siku ya leo kama ambavyo inaonekana. Alafu nakuja kwenye sehemu yangu ya kutrade naangalia opportunity za kutrade. Kwa hiyo imetoka dola, let's say tuweke chata dakika 5. Okay, hii bado ina safari ya kwenda juu. Hii bado ina safari. Yes, hii bado ina safari. Okay, let me jump on this. Nanunua share 100. Vile itakavyokuwa. Naona ina safari. So let me just buy and so oh, limit price no. Naeka market. Buy market. Spread iko juu sana. Anyway, what a big deal. Kwa nimenunua. Kwa bei ikitokea inapanda nitakuwa napata faida. Bei ikitokea inashuka nitakuwa napata hasara. Nimenunua share chache, share 100. Kwa hiyo I'm okay. Okay, huo ulikuwa tu ni mfano. Na hapa turbo breakup hizi, hii ina scan wakati huu sasa hivi hisa ambazo zime break level fulani. Kuna zile level nilizokuwa nawaelezea. Kwa hiyo hisa ikiwa ime break ile level na imekuwa na ongezeko la price kutokea pale, inanionyesha hapa change kwamba okay, ime break ile level na sasa hivi iko juu 1.77%. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia naiangalia, lakini most mimi naangalia zaidi hapa kwa sababu hizi ndizo ambazo mimi nakuwa na focus nazo. Kuna swali hapo? Karibu karibu. Ndio. Yes.
Kwa mujibu wa wenye platform hiyo, masharti ni kwamba hautaki kulala nazo. Kwa hiyo ikifika jioni saa 10 kasoro au saa 10 kamili ya kule wanafunga. Ndo manake wakifunga ndo kama wanauza kile ambacho ulikuwa umekinunua. Kwa hiyo kama itakuwa kwenye hasara ni hasara, kama ipo kwenye faida ni faida. Ni automatic ya. Yeah. Karibu sana Leonard. Ndio. Sahihi kabisa. Yes. Kwa scan ni muhimu sana kwa sababu kampuni ambayo inatazamwa zaidi, kampuni ambayo inatazamwa zaidi ndio ambayo itakuwa ina volatility kubwa. Kwa kutokana na kuwa na ongezeko kubwa, maanake ina potential ya kupanda sana katika hiyo siku. Kwa nita prefer of course kuinunua au kuitrade hisa ya namna hiyo ambayo ina potential ya kuongezeka sana, kwa sababu tayari nimeshaona imeshaongezeka asilimia nyingi tu. Kwa hiyo ina nafasi bado ya kuongezeka zaidi. Lakini pia kuna kuwa na sababu behind kwamba kwa nini hisa hii leo imeongezeka sana. Mara nyingi kuna kuwa na news. Na kwenye hii platform yetu ipo pia section ya news. Utaona kuna section ya news. Nikibonyeza hapa news, zinatokea habari mbalimbali. Kwa mimi nitaangalia, nitaisearch hapa mfano HSDT. Lengo la kusearch ni kutaka kujua leo HSDT imekuwa na ongezeko kubwa sana. Je, kuna sababu yote behind? Kwa kama kuna news hapa itatokea. Kwa bwana leo HSDT imepata labda mteja wa bidhaa zake, ameweka contract kununua bidhaa labda mamilioni ya pesa, au leo HSDT imevumbua dawa fulani au inafanya research ya dawa fulani na ile dawa imekuja na majibu positive. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa optimistic kwamba okay, madamu imetoa habari nzuri leo, we expecting the price to go up. Kwa people are trading it kwa sana. Umeona? Nimejibu kidogo eh? Swali lingine, tuna dakika 10 niweze kumaliza hii session na kufunga. Nimesema mpaka saa 12 na mwisho. Saa 12 kamili, I mean. Tuna dakika 10 tu. Naam. Ndio. Hautaki kujilipua kwamba ushaona labda iko juu na nini ukasema ununue tu maisha. Hapana. Unaangalia chart. Kwa bwana, mfano mdogo.
Ukiangalia hii chart, halo? Jua kuna watu wananipigia hapa simu, kwa hiyo na simu yangu ikipokea nitashindwa kuwasikia. Nifanye vipi hapa ni mfano hapa naona kwamba okay, bei ilipanda ika pull back, ikapanda ika pull back, ikafyatuka kama ambavyo unaona hapa. Shi imekimbia imekimbia mpaka dola 40 na kitu, sio mchezo. Leo hii imetoka chini huko imekimbia mpaka dola 40 na kitu, iliyofika huko juu kuna mtu ameuza au watu wakauza sana, bei imeshuka, bei imeshuka mpaka ilipofika hapa leo sasa hivi. Kwa hiyo naona bado labda ina potential ya kupanda panda juu kidogo, sababu imeshashuka sana. Kwa hiyo unanunua, na ukinunua unanunua manageable size, kwamba ikitokea bei imeshuka hata kama ni hasara iwe ambayo unaweza kuihimili. Nisije nikapata hasara kubwa nikafunga siku na majuto kwamba mtaji wangu umepungua sana. Umenipata eh? Kwa kuna vitu vingi ambazo siwezi kuvikava hapa vyote vya kuangalia baada ya kuskani ukawa umeshaiona sehemu gani ununue, sehemu gani uuze. Mfano tu ikiwa ndo labda ina move haraka, sehemu nzuri za kununua ni hizi pullback. Pullback ni kama hii, unaona imepanda pap, ime pullback, ime pullback, ikaanza kupanda, ikavuka the previous high, unanunua. Ukinunua unaenda nayo juu. Ime pullback, imeanza kupanda, imevuka the previous high, unanunua unapanda nayo. Usinunue wakati iko at the top. Sehemu nzuri ya kununua ni pale ilipo pullback. Sahihi kabisa. Yeah. Unaweza ukanunua iko juu pale ndo alafu ndo inaanza ku pull back. Umenipata? Yeah. Kama kuna mwingine ana swali, tuko live kwa dakika 50 mpaka sasa. Jambo lingine angalizo ambalo lipo pale kwenye sheria na ni kwamba kwenye hii platform hauruhusiwi kununua share ambazo ziko chini ya $5. That is the price threshold. Kwa hiyo usi trade price ambazo ziko chini ya $5. Kwa hiyo ikitokea umekuja kwenye scanner yako Ukaona kuna hisa ambazo ziko chini ya dola 5, achana nazo. Focus zizo bei ambazo ziko juu. Ukinunua chini ya hapo, maanake utakuwa umevunja masharti ya lakini vizuri ili usicheze kwenye ukingo, nadhani ni bora kujiepusha hizo za 5 6, yani angalau 6 au na kuendelea. Yeah. Ime pull back so it can move up. Hakuna mwingine mwenye swali kwa sasa? Niweze kufunga session, niweze kufanya trading zangu sasa serious. Ndio. Kitu gani? Rudia tena. Yeah, mfano unaona hizi si imeshuka hapa, lakini angalia ilipofika hii level hii. Sijui niweke nani, niweke line hapa kwenye hii level. Nimeweka line, umeiona? Kwenye hii level price ilivyokuja imeshindwa kuvuka kendo ya kwanza ya dakika 5, kendo ya pili ya dakika 5 imevuka kidogo, imerudi juu. Kendo ya tatu iko juu nayo, kendo ya nne, kendo ya tano imeshindwa ku break hii level. Maana hapa kuna level strong inayo support price isishuke chini zaidi, twende juu. Na kweli, kwa hiyo baada ya traders wengine kuona kwamba mbona hapa kama kuna strong level, the price wants to go up, wameingia sokoni, wamenunua, wameipush kutoka dola 17 all the way dola 20 na kitu, kama ambavyo inaonekana sasa hivi. Ika pull back, ime pull back, inaondoka tena juu. Umeelewa eh? Karibu. Ndio. Ni mimi nachagua kulingana na price ninavyoona inapocheza cheza kwamba hii price moto ilivyokuja hapa, yani imeshindwa kuvunja hii level. Kwa naamini hapa ni sehemu ambayo kuna support. Sasa na hapa kwenye Tesla price imeshuka mpaka 415. By the way, is a psychological level, full dollar 415, I mean half dollar, half of 10, 10, half of 10, psychological level, I know that. Kwa hiyo price ilivyokuja imeshindwa ku break, imepanda juu, ikashuka, ikajaribu kuja ku break tena, imeshindwa kuvunja this level 415, imepanda juu. Ndio maana kama mtakumbuka limit price yangu ya kusell mwanzo niliweka kwenye 414 na 80 na 90 na kitu. Kwa nini nimeweka vile? Kwa sababu najua tayari hii kuna level. Kwa kama kuna level nataka umeona hiki nilichokuwa nakifanya huko mwanzo? Umeona?
Imeenda, ime pull back, now we are going up, faida ni dola 100, naweza nikauza kwa profit. Yes guys. Naam. DT. Ndio hii hapa tuko nayo. Sijakuelewa. Unaweza kuwekea sell limit. Yeah. Unaweza kuwekea sell limit. Sasa mfano unataka ku short au? Ndio. Sasa hivi ipo profit. Sawa. Yes, unaweza kufanya hivyo, but it's not realistic. It's not realistic kudhani kwamba inaweza ikafika 100. Kwa ni bora ikiwa faida tu nzuri, ni bora uifunge utoke nayo sokoni. Yes. Mfano mimi sasa hivi hapa faida iko dola 100, naweza nikaifunga nikasema bana, I'm good. Dola 100 is enough. Okay, close, yes. Kuliko kusema kwamba ni set sell limit niondoke nikafanya mambo yangu, bei ikifika hapa itauza yenyewe. How sure are you kwamba itafika hapo? Isipofika, what if ikigeuka ikirudi kule ilikotoka? Umeelewa eh? Yes. Kwa hiyo ndio. Mfano hapa mimi nipo kwenye market, nimeweka hapa share 100, naweza nikasema sell. Kwa hiyo nikisell itauza kwa sababu nilizinunua, itauza. Au naweza nikaja hapa close position hapa nikafunga pap, nikabonyeza ikawa ime close. Ukiclose hapa manake ndo inajiuza. Ndio. Unaweza kununua na kuuza mara nyingi utakavyo. Yeah. Kwa hiyo kwa haraka haraka strategy ambayo kimsingi sikutaka kuifundisha lakini ndo nishaifundisha ni hiyo pullback strategy. Price imeenda, ime pullback, iki pullback ikiwa inakuja tena juu, unajua kabisa nao tunaenda juu, unanunua. Kwa mfano hapa imeshuka. Baada ya kushuka ikaja hii candle ya kijani ikafunga huku juu above previous high. I'm buying it expecting it will go even higher. Umeona? Haya, Lukmani, angalia kitu ambacho kinatokea sokoni sasa hivi kwamba yes. Kwa hiyo ukisema kwamba niweke sell limit sehemu fulani, what if kikitokea kitu kama hiki? Kama nilikuwa na faida dola 100, lakini sasa hivi imeporomoka ghafla, ipo kwenye hasara tayari, wakati ningeweza kusecure dola 100. Umenielewa? Kwa hiyo ukiwepo sokoni, ukishaona tu faida hii ni nzuri, reasonable, imemove 10 cents, 20 cents is good, ni uza, angalia opportunity nyingine. Ross Cameron, my mentor, trade zake anasema kwa wastani anafunga na cent 14. Kwa wastani anafunga na cent 14. Maanake nini? Maanake akainazo sana. Akiona tu faida this is reasonable, anafunga, ana take profit, ana wait.
Of course, na hata wewe kwa sababu mtaji wako ni mdogo, ikimove kwa senti 10, 20 ni faida nzuri. Yeye kwa sababu mtaji wake mkubwa, kwa ananunua mashare mengi, quantity labda 20, 20,000, 10,000. Kwa hiyo ikimove kwa senti 10, senti 20, anakuwa ametengeneza tayari faida kubwa. Sasa mimi na wewe ambao mtaji wetu ni mdogo, tusitaki kufanya kama yeye kwamba tu hold kwa muda, I mean tusitaki kufanya kama yeye kununua mashare mengi, kwa sababu ukinunua share nyingi alafu ikatokea bahati mbaya bei imeshuka, utapata hasara kubwa. Unaweza uka blow your account, kile ulichokuwa nacho chote kikapotea. Na sisi katika soko kama tulivyosema, inaporomoka hapo, lakini tayari ilikuwa kwenye profit. Ndio kile nilichokuwa nasema mwanzo kwamba ikishafika level fulani ukaona hii profit is reasonable, ni bora kuisecure kuliko kuwa na expectation kwamba itaenda juu zaidi. Take your profit, wait for the next opportunity. Let me call it a day. Tomorrow is another day. Tutakuwepo hapa inshallah, tutaeleza vitu vingine. La mwisho please. Hiyo si ndo bei hiyo ndo price inavyopanda inashuka, ndo hiyo yani. Hiyo ni line ya bei, inakuwa inapanda inashuka, inapanda inashuka. Yeah. Basi Mungu akijalia kesho jamaa. This is a good opportunity, brother. Imagine umelipia dola 59 kwa mwezi, tayari uko funded, buying power dola 50,000. Unaweza kununua na kuuza hisa unazozitaka. Faida unayoipata at the end of 90 days unatumiwa hela yako. To me it's a good deal. Kwa sababu kama ukiweza ku trade vizuri na ukapata payout ya 15,000, maanake average kwa mwezi ni 5,000. Sasa you can imagine 5,000, 5,000, 5,000. That's a lot of money kwa Tanzania. Tanzania yani ukiwa unapata 5,000 kwa mwezi ni milioni ngapi? 13 sijui 14. Umeona? Ni hela nyingi. Kwa hiyo take it serious. Take it very serious. Sawa eh? All right. Tutaonana kesho. Poa poa, inshallah. Haya poa. Asante sana. All right, all right.